إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. عباد الله، الله سبحانه وتعالى سما: كنتم خير أمة أخرجت للناس، mumekuwa ni umma bora katika umma zote. Ummatu Muhammad ndio umekuwa ni umma bora kuliko umma nyinginezo. Sababu ambayo kwamba iliwapelekea wao kuwa ni wabora, ta'muruna bil ma'ruf, wanaamrishana mema, watanhauna 'anil munkar, na wanakatazana kutokana na maovu na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Umma kama huu umepata ubora na utukufu kwa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Ibadallah, ويقول الله تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Allah subhanahu wa ta'ala sema: wadhakkir, nakumbusha, kwani ukumbusho ni sababu ya waumini kukumbuka. Ibadallah, ni wajibu wetu sisi kila mmoja wetu tuamrishane mema na tukatazane maovu na tukumbushane katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika mambo ambayo kwamba yatakikana Waislamu wakumbushane ni kuhusiana na jambo la pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kila mmoja wetu afahamu kuwa amal ni sababu ya kumuingiza kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, Baada ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa amal peke yake haiwezi kumuingiza mja kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumrehemu mja kama huyo. Lakini pamoja na hivyo kuna sababu ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia ni sababu za mja kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sababu ambazo kwamba ni sababu za kumuingiza mja kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuhakiki jambo la tauhid na kujiweka mbali na ushirikina. فعن عبادة بن صامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man shahida an la ilaha illa Allah, atakayeshuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akashuhudia jambo la tauhid kuwa hakuna mwenye kustahili kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kuwa Muhammad ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake. Akashuhudia kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na kuwa Isa alayhi salam ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min, na kuwa neno la Isa, kuumbwa kwa Isa, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia neno kama hilo kwa Maryam alayha salam, wa ruhun min, na kuwa Isa alayhi salam ni roho miongoni mwa roho alizoziumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wal jannatu haqqun, akashuhudia kuwa pepo ni haq. Wan naru haqqun, akashuhudia pia vile vile kuwa moto ni haq. Adkhalahu Allahu aljanna, mja kama huyo Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza peponi ala ma kana min al'amal, kulingana na zile amal alizokuwa akizifanya hapo ulimwenguni. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. رواه أبو داود وابن ماجه. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kana akhiru kalamihi, yule ambaye kwamba maneno yake ya mwisho kabla kuondoka hapa ulimwenguni ni la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, mja kama huyo ataingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kama vile katika sababu za kumuingiza mja kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuhakiki jambo la tauhid, pia vile vile ni wajib kujiweka mbali na shirk wal iyadhu billah. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah subhanahu wa ta'ala sema innahu man yushrik billah, hakika yule mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mja kama huyo Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia pepo, wa mawahu an-nar, na makazi yake ni motoni, wama lidh-dhalimin min ansar, na madhalim washirikina hawatopata wenye kuwanusuru ibadallah. Pia vile vile katika sababu za kumuingiza mja kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, taqwa Allah, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na taqwa ni kujalia kizuizi baina yako wewe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiweka mbali na makatazo yake. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala sema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, nakimbilieni katika msamaha wa Mola wenu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na pepo ukubwa wake na upana wake ni kama mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile katika sababu za kumuingiza mja kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba, tena uwe ni mkweli kwenye tauba yako. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala sema watubu ila Allah, na mutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ayuha almu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu hapa ulimwenguni na kesho akhira mbele Allah subhanahu wa ta'ala. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. رواه ابن ماجه. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema التائب من الذنب, mwenye kutubu kutokana na dhambi akatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kaman la dhanba lahu, ni kana kwamba hana dhambi mja kama huyo. Lakini atakiwa kwenye tauba yako uwe ni mkweli, utubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. Kama ni mshirikina uache ushirikina wako, kama ni mzushi uache uzushi wako, kama muasi Allah subhanahu wa ta'ala uache maasi kama hayo, ujivue umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. Wallahu a'lam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، katika sababu za kumuingiza mja kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kukimbilia na kufanya amali za khairi. يقول الله تبارك وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Allah subhanahu wa ta'ala sema: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات, hakika wale walioamini na kufanya amali za khairi, kanat lahum jannatul firdaus nuzula, waja kama hao makazi yao na mwisho wao na marejeo yao ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, pepo ya al-Firdaus. Nas'alu Allah an yaj'alana minhum. Ibadallah, amal ambazo kwamba humkaribisha mja na kumjalia kuwa ni sababu ya kumuingiza kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wabashshir alladhina amanu wa 'amilus salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah subhanahu wa ta'ala sema: wabashshir alladhina amanu wa 'amilus salihat, wabashirie wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya amali za khairi, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuwa waja kama hao wanaofanya amali za khairi kwenye kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yao na jaza yao ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, pepo ambayo kwamba yapita chini yake mito. Ibadallah, pia vile vile katika sababu kuu ambayo kwamba huwa ni sababu ya kumuingiza mja kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kutafuta ilmu ya kisheria, kutafuta ilmu ambayo kwamba ni elimu ya kisheria, kwa sababu wengi wetu hufahamu kuwa wanadhani ikizungumziwa elimu ya kusudiwa elimu ya kiulimwengu. La, ibadallah, elimu inayokusudiwa hapa ni elimu ya kisheria. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه الترمذي. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man salaka tariqan, atakayefuata njia, yaltamisu fihi ilman, kwenye njia kama hiyo atafuta elimu ya kisheria, elimu ya qala Allah qala Rasul, ataka kujifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, sahala Allah lahu tariqan ila aljanna, mja kama huyo Allah subhanahu wa ta'ala humjalia wepesi na sahali njia yake ya kuelekea peponi. Kwa nini inakuwa ni sahali kwake yeye kuelekea peponi, ibadallah? Kwa sababu kwenye kujifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na kujifunza elimu ya kisheria, utafahamu halali kutokana na haram, utafahamu lile ambalo kwamba ni sunna kutokana na bid'a, utafahamu tauhid kutokana na shirk, ili utajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa na yale ambayo kwamba yanakupasa uyafanye mbele Allah subhanahu wa ta'ala. La sivyo, ikiwa hauna ilmu utatumbukia kwenye bid'a, utatumbukia kwenye shirk, ukidhania kwenye ibada Allah. Lakini ni wangapi ambao kwamba wenye kutafuta elimu ya kisheria? Leo kwenye misikiti ya Ahlus Sunna wal Jamaa kuna durusi ngapi ambazo kwamba zimewekwa na mashaikh? Lakini wangapi ambao kwamba wako tayari kwa ajili ya kufaidika na elimu kama hiyo? Watu hawana wakati, hawana muda, lakini kutizama habari za kipuuzi, mambo ya mpira, mambo ambayo kwamba hayana faida kwenye maisha yao, la kwenye dunia wala akhira yao, wakawa ndio kwa mstari wa mbele, ibadallah. Lakini tufahamu hii ilmu ambayo kwamba tuidharau leo, mzazi, kila mmoja wetu, mtoto akisoma elimu ya kisheria anaonekana kwamba ni duni thamani, lakini akisoma akionekana kwamba yeye ni injinia, akionekana kwamba yeye amesoma katika elimu ya kiulimwengu, anapata kipaumbele, ibadallah. Lakini yule ambaye kwamba ni mbora katika mujtamaa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alquran wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye kwamba atajifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kisha akakifundisha kitabu kama hicho. Lakini muda kama huyu mwenye kusoma elimu ya kisheria amekuwa hana thamani kwenye jamii, ibadallah. Lakini hilo alidhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ana cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wala waliokuwa na ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua daraja nyingi kwenye pepo yake. Wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant,